Bwana, karibu mtazamaji wa Mdogo Media, natumai usalama wa salmini na pia vile vile natumai kwamba ni mzima wa afya. Na pia leo tumekusogezea habari mezani kwako kuhusiana na swala zima la Yanga dhidi ya TP Mazembe, na pia Haji Manara ameweza kuongea mengi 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 kuhusiana na swala hilo. Haji Manara pia ameweza kuzungumzia kuhusu wapinzani wao Simba Sports Club. Lakini kabla ya kuendelea kutazama, ni kuombe wewe kama shabiki wa Mdogo Media, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayotokea ili usiweze kukosa kila habari za kimichezo, na pia usisahau kutuachia maoni yako hapo chini ya comment section kwamba je, unatokea nchi gani au je, unatokea mkoa gani hapa nchini Tanzania. Bwana, Young Africans ni klabu ambayo imeweza kuvunja rekodi baada ya kuifunga TP Mazembe uwanja wa nyumbani kwao, na pia tunafahamu kwamba kabla ya hapo hakuna klabu yoyote iliyowahi kuifunga TP Mazembe nyumbani kwao. Sasa klabu ya Yanga imeweza kuvunja mwiko huo na kuweka historia mpya kwa wao kuwa klabu ya kwanza kuweza kuifunga TP Mazembe nyumbani kwao. Sasa mambo mengi yameweza kuzuka kwa mashabiki wa Yanga, pia viongozi wa Yanga na mengineyo, lakini gumzo kabisa ni wao kuwafunga nyumbani kwao, na pia wapinzani wao Simba Sports Club wamekuwa na mengi ya kujiuliza. Sasa klabu ya Yanga inaelekea katika hatua ya robo fainali. Sasa huko je, Yanga watapita ama Yanga wataishia safari yao? Sasa hebu wote tusubiri tuone vigogo vitakavyopangiwa kati ya klabu ya Simba na pia klabu ya Yanga. Tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa pamoja nasi na pia tuweze kuwa pamoja katika kila habari za kimichezo. Asante.